Mtazamaji wa ZENJ TV, na katika upande wa habari za kimataifa tunaanzia huko katika Umoja wa Ulaya. Nchi kubwa kiuchumi duniani zimeingia katika vita vya kibiashara baada ya washirika wakubwa Marekani kutangaza kuchukua hatua za kulipiza kisasi dhidi ya tangazo la Marekani la kuanza kutekeleza sheria ya viwango vipya juu ya ushuru katika bidhaa za chuma cha pua na bati. Sheria hiyo imeanza kutekelezwa hii leo. Rais Trump alitangaza uamuzi huo kutozisamehe katika mpango huo Kanada na Umoja wa Ulaya, nchi ambazo zinasafirisha kwa kiwango kikubwa bati na chuma cha pua nchini Marekani. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi saba zenye uchumi mkubwa duniani za kundi la G7 wanakutana Canada kujadili swala hilo likiwa ndio ajenda kubwa. Umoja wa Ulaya, Canada na Mexico zimesema zitalipiza kisasi kwa kutangaza viwango vyake vya ushuru dhidi ya bidhaa za mabilioni kutoka Marekani. Ufaransa imeshasema kwamba haiwezi kuingia kwenye mazungumzo na Marekani wakati imeshaanza utekelezaji viwango hivyo vipya vya ushuru. Na kwingineko ni huko nchini Marekani, msaidizi mwandamizi wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefanya ziara isiyo ya kawaida kwenda Washington kukabidhi barua inayotoka kwa kiongozi huyo kuelekea kwa Rais Donald Trump. Hayo yameelezwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo baada ya kuripotiwa kupigwa hatua nzuri katika mazungumzo kati ya pande hizo mbili kufufua tena mkutano wa kilele kuhusu nyuklia. Pompeo amewaambia waandishi wa habari mjini New York baada ya kukutana na mkuu wa ujasusi katika jeshi la Korea Kaskazini Kim Yong Chol kwamba ana imani wanaelekea upande sahihi na kwamba nchi hizo mbili zinakabiliwa na kipindi muhimu katika uhusiano wao na fursa hiyo haiwezi kupotezwa. Hata hivyo, Pompeo hakuweka wazi ikiwa imeshathibitika mkutano wa kilele wa Juni 12 utafanyika na wala kusema ikiwa uamuzi huo unaweza kupitishwa baada ya Trump kuisoma barua ya Kim Jong Un. Na katika kuhitimisha habari za kimataifa, mtazamaji wa ZENJ TV, tuelekee huko nchini Uhispania. Kiongozi wa upinzani wa chama cha kisoshalisti Pedro Sanchez ameshinda katika kura iliyopigwa bungeni leo kumwondoa madarakani waziri mkuu wa sasa Mariano Rajoy. Waziri mkuu wa Uhispania kutoka chama cha siasa cha wastani za mrengo wa kulia Rajoy ameondolewa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani naye iliyochochewa na kesi ya muda mrefu ya kashfa ya rushwa inayohusisha wanasiasa wa chama chake. Kiongozi wa chama cha kisoshalisti Pedro Sanchez alipata uungaji mkono wa vyama sita vidogo ambavyo vilitangaza kuwa tayari kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu Rajoy, hatua ambayo imempa nafasi Sanchez ya kuwa na wingi mkubwa uliohitaji wa kutoa nafasi ya uwaziri mkuu. Kuondoka kwa Rajoy aliyekaa madarakani miaka 6 Uhispania ni hatua itakayosababisha wasiwasi mkubwa wa mwelekeo wa kisiasa katika nchi hiyo ya nne kwa ukubwa kiuchumi barani Ulaya. Asante sana mtazamaji wa ZENJ TV kwa kuchagua ZENJ News, na ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Ivan Mapunda, asante.